Jina langu naitwa Jamila Salum Mboko, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mpakani A, kata ya Kijitonyama. Sisi ili tukio tumelishtukia tu kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumekuja kuzika nyumba ya jirani hapo mbele. Tulikuwa tumekuja kuzika, sasa nikasikia watu wanasema kuna kitu kimetupwa pale kinanuka, lakini hakijulikani kitu gani. Kama mwenyekiti wa mtaa wangu lazima niwajibike, nikaje ili niangalie ni kitu gani. Kufika kule tumekuta kitu kimefungwa. Ni sikuweza kusema eti tufungue la nini, ikabidi tupige simu polisi Mabatini. Polisi Mabatini wakaja, ndo wakafanya taratibu ya kuchukua mwili, wakafungua. Walipofungua ndio ikajulikana kuwa mtu. Ndio wameuchukua mwili wameondoka nao.
Naitwa Zilipa Mpanda, mjumbe shina namba 2, Mpakani A, kata ya Kijitonyama. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 80 walimtupa mtu hapo.
Hapa hapa.
Hapo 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 kwenye maua hayo. Mara ya pili walimtupa pale kwa mkurugenzi, kwenye geti ya mkurugenzi. Mwaka 80 82.
Ni mara ya pili hiyo.
Mara ya tatu walimtupa kijana mmoja alikuwa anaitwa Amosi. Alijulikana baada ya watu kuangalia angalia, walimtupa pale karibu na Tatedo. Ukitoka
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
hiyo ilikuwa mwaka 90 na kama 98 na kuendelea. Mara ya tano Mchina mwaka jana Pasaka wamemtupa hapo jirani na Tatedo. Mwezi uliofuatia wa Pasaka wakamtupa mwingine kupita barabara hii kwenda msikitini. Kuna askari analinda huko, aliona bajaji linashusha. Asubuhi wanasema jamani, kuna maiti imetupwa karibu na msikiti. Kwa hiyo imeshakuwa mazoea, kwa vile hii barabara inakuwa kimya, imeshakuwa na mazoea, wanakuja kutuwekea mizigo. Na polisi wakija wanasema hawa wametupa, sio kusema mmemulia hapa. Na katika hawa wote ni huyo Amos tu alijulikana, wengine wote hatukujua ni wa wapi.
Nafanya kazi hapa kwenye maji safi. Ila tufikia mpaka muda tunaona tu watu wanajaa hapa na kushangaa kama hapa kuna watu, kuna mtu amekufa. Ila kuelewa amekufa kivipi siwezi kujua. Ila tu taarifa kusema kwamba mtu amekufa na tumemhakikisha, tumemuona ni mtu aliyokufa kweli.
Unachokijua nini kuhusiana na tukio hili?
Sasa mimi nilikuwa napita njia tu nikaona halaiki ya watu hapa, nikasema ngoja nijaribu kujua ni nini kimetokea.
Ulikuwa unatokea wapi?
Natokea Kijitonyama naenda Mwenge.
Kwa hiyo ulivyoona watu wamekusanyika nao ilibidi.
Ndio nikatamani kujua ni nini kiko hapa, ndio naona hali kama ilivyo.
Kwa maelezo uliyopata unasemaje?
Amekutwa mtu kwenye kiroba amefungwa, ametupwa kwenye mtaro, basi ndio story niliyoikuta hapa.
Lakini kwa kweli ni vitu ambavyo vinavunja moyo sana. Unajua hapa ni city center, eh? Kwa hiyo kukuta kitu kama hichi au tukio kama hili, mtu ametupa eneo kama hili, ni ngumu sana kuamini. Kwa hiyo mimi nadhani vyombo vya ulinzi vifanye kazi yake. Wajaribu kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu vitu kama hivi havileti picha nzuri.
Nilikuwa kwenye msiba wa marehemu babangu mdogo hapo mtaa jirani. Kwenye baada ya kunyanyuka kutaka kuelekea kwenye kuzika, tukawa tunasikia kwamba kuna mtu amekutwa na muokota viroba, yani plastiki zile za vichupa. Alikuwa anakusudia kutaka kuokota plastiki za vichupa, lakini baada ya kukuta zile plastiki za vichupa akaona kidogo kuna mbadiliko katika kile kiroba. Kwa hiyo ikaja taarifa kwamba kuna mtu inasemekana yumo mle ndani ya viroba. Basi tukaja katika sehemu ya tukio na kukuta askari wameshafika sehemu husika. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina, baadaye ikagundulika kwamba ni kweli mtu yumo mle amekufa.
Umekutwa hapa ukiwa katika kiroba cha mfuko ambapo umefungwa na inavyoonekana ni kwamba ulikuwa unakwenda kuharibika, lakini juhudi zinaendelea kutambua mwili ule ni wa nani na ni mwenyeji wa wapi. Sasa kutokea hapa Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.